Kenyans, there is a major development inside ODM that is raising serious political questions. This involves Babu Owino, one of the most vocal and popular young leaders in the party. Now, ODM had endorsed Babu Owino for the powerful position of Secretary General. This is a very key role because the SG controls party operations, communications, and strategy. At the same time, many people believed this could be a step-by-step plan where Babu becomes Secretary General now, then later rises to become party leader after Oburu Odinga exits active politics around 2032. Lakini fellow Kenyans, mambo imeweza kubadilika. Babu Owino has now rejected that position publicly and instead declared that he wants to go directly for ODM party leader in the future. Na hii imeweza kuleta mjadala mkubwa sana, fellow Kenyans, because this is not just about one position, this is about power, strategy and the future of ODM. Sasa tukisikiza msimamo wa Babu Owino, he is very clear ya kwamba he does not want the Secretary General position. Anasema wazi kwamba his ambition is to become party leader, not SG. Kwa Kiswahili rahisi anasema ya kwamba sitaki kuwa namba mbili kwa mambo ya uendeshaji wa chama, nataka kuongoza chama. This is a bold decision because many politicians would accept such a powerful role immediately, hiyo ya SG, lakini yeye ameweza kuikataa, na hii inaonyesha ya kwamba he is thinking long term, not short term. At the same time, fellow Kenyans, this decision shocked many people inside and outside ODM. Ili kuelewa hii story vizuri, lazima tuweze kurudi nyuma kidogo ya kwamba Edwin Sifuna was Secretary General of ODM, lakini baada ya kuchukua msimamo mkali wa upinzani, especially dhidi ya broad-based government, aliondolewa kwenye hiyo opposition. Now, hapa ndipo mambo ilianza kubadilika ndani ya chama. Sifuna pamoja na leaders kama Babu Owino na James Orengo walionekana kama wanaunda upande mwingine wa ODM, ile watu wanaita ODM B ama ODM ya opposition. Hii ilikuwa inaonekana kama wing ya upinzani ndani ya chama. So this current move inaonekana kama inagusa hiyo group moja kwa moja, juu ya kwamba kuweza kupea Babu Owino kiti cha SG, na mnaona Babu Owino ni opposition, ni kama wanataka kuharibu Linda Mwananchi, yani kukuwa hakuna Linda Mwananchi. Sasa tukichambua kwa makini, fellow Kenyans, hii inaonekana kama strategic political move. Offering Babu Owino the SG position could have done two things at once. Number one, it weakens Edwin Sifuna by replacing him with someone from his own camp. Number two, it could also control or slow down Babu Owino political ambitions, because once you become Secretary General, unakuwa busy na party operations, na hiyo inaweza kupunguza nguvu ya kucampaign for bigger positions like governor or party leader. So in simple terms, hii ilikuwa kama mchezo wa chess, move moja lakini inaathiri watu wawili, fellow Kenyans. Na mkumbuke ya kwamba bado akina ODM Oburu Odinga na Gladys Wanga, yani hiyo rende ya ODM imeweza kupea Winnie Odinga kiti ya kuwa pale deputy leader wa ODM, achukue nafasi ya Osotsi. So wameweza kuchukua Winnie Odinga na wameweza kuchukua Babu Owino. Eh? Wanataka kuchukua hao wawili ndo waweze kumaliza Linda Mwananchi nguvu ama waweze kumaliza ODM ya kina Edwin Sifuna nguvu. Fellow Kenyans, maneno inaendelea kuwaka na tukitazama upande wa Babu Owino, accepting the SG role also had risk. Kwanza, he could lose support from leaders like Edwin Sifuna and their supporters kama angekubali hiyo SG. And number two, young people ambao wanamuona kama strong independent leader wangeweza kuona kama ameingia kwa system ya William Ruto ya kukosa kutetea wananchi. And number three, some regional support including Luhya voters or even part of Mount Kenya and also Luo supporters could shift depending on how they interrupt that move. So, rejecting the position as Babu Owino inaonekana kama alikuwa anaepuka hizo riski zote na anabaki na image yake kama leader wa opposition na leader wa kutetea wananchi. Fellow Kenyans, mwisho kabisa, decision ya Babu Owino inaonyesha mambo kadhaa muhimu. Kwanza, anaona picha kubwa ya siasa ya baadaye. He is not rushing for positions. Anapanga future yake strategically. Ni mtu anakuanga na brain sana. Number two, inaonyesha uongozi wa kujitegemea. He is not easily influenced by offers, even powerful ones, kupewa pesa ama nini. And number three, inaonyesha confidence. Kudecline position kubwa kama SG si kitu rahisi, fellow Kenyans, lakini ameweza kufanya hivyo wazi wazi, watu wote wakisikiza, na hiyo inatuma message kubwa sana kwamba anajiamini na ana direction yake. So the big question now is, what next for ODM? Na je, hii itaongeza unity ama itaongeza divisions ndani ya chama? Kitu kimoja ni wazi, fellow Kenyans, siasa ya Kenya inaendelea kuwa complex sana, na decisions kama hizi zita shape future ya 2027 na hata ya 2032. Wakenya kaeni macho, stay tuned. This is PortMore Daily Reports. I hope Edwin Sifuna ataweza kuchange his mind, aweze kuchukua SG position, na mkumbuke hiyo SG position ilikuwa ya nani? Ilikuwa ya Edwin Sifuna. So Babu Owino kuchukua SG position hiyo itakuwa ni kama kukosa heshima na itaonekana wamekosana na Edwin Sifuna. So my fellow Kenyans, I hope akina Edwin Sifuna, hiyo redi ya Linda Mwananchi, Babu Owino, James Orengo, tunazidi kuombea Linda Mwananchi manze iendelee vizuri, isiharibiwe, watu waendelee kuwa support. Na mkumbuke fellow Kenyans, hii Linda Mwananchi bado ilikuwa imeregistiwa like a party. Pia Edwin Sifuna akasema si wao walikuwa wameregister. So kuna watu wanajaribu kuangusha hii Linda Mwananchi na we suspect Ruto's ally. Bado Linda Mwananchi website ilikuwa imehackiwa and now good news ya kwamba iliweza kuretrieviwa na for now iko sawa. So haya mambo yote ni kuonyeshana ya kwamba kuna mtu anajaribu kuinterfere na Linda Mwananchi, yani iweze kuisha. Wameweza kuona vile Linda Mwananchi imeweza kuchukua watu wengi, yani watu wengi wameweza kuhama ile ODM wakaenda Linda Mwananchi, and now mambo bado inaendelea kuchemka. Stay tuned, fellow Kenyans, stay locked. Remember to subscribe for more videos. Keep liking my videos so that you can show support of my work, and remember to share your opinion here down. Till we meet next time again.